Wananchi naomba tuinuke, wananchi tuinuke, wananchi tuinuke. Wananchi tuinuke, tuangalie kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, umeiona hii hapa mbele yetu tayari. Hiyo ndiyo Dreamliner yetu. Mambo sio ya kawaida. Wananchi naomba tutulie, wananchi tunaomba tutulie kwa utaratibu. Wananchi wote tunaomba tutulie katika maeneo yetu kwa utaratibu. Tutulie hapo hapo wananchi, tutulie hapo hapo tulipo. Wananchi tutulie hapo hapo tulipo. Tuangalie hapo hapo tulipo.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island. You know how far we came, so you are welcome to see the cardamom,
DJ, tuendelee taratibu taratibu ili tuikaribishe ndege yetu itue kwenye ardhi hii.
to see the ruins, historical things. You know how far we came, so you are welcome to see the cardamom, pepper and cinnamon, to see the ruins,
Mheshimiwa Rais, DJ kidogo. Mheshimiwa Rais pamoja na wananchi wote kwa ujumla, kama tunavyofahamu kwa utaratibu wetu, tunapopokea ndege yetu mpya tunakuwa na water salute kwa utaratibu, ambapo tayari wataalamu wetu na makamanda wetu wako tayari kwa ajili ya zoezi hilo. Kwa hivyo water salute itakapokuwa inafanyika, wananchi, sitaki kusikia kimya, nataka tupige makofi mengi na shangwe la kweli kweli, na tutawatangazia ili tujue katika hilo, lakini tuna skrini zetu mtaona hapa ili tuone kweli tumekaribisha jambo la kwetu.
You know how far we came, so you are welcome to see the clock, seashore and waves, to see the lemon grass and other greens. You know how far we came, so you are welcome to see the clock, seashore and the caves, to see the lemon grass and other greens. You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
25 tuna.
Tayari ndege yetu ya Boeing 787-8 Dreamliner imeshagusa ardhi ya Zanzibar. Ni furaha kwelikweli. Naomba sasa nione bendera juu. Nataka nione bendera juu ikipepea. Kama huna bendera, mkono juu, kofia juu.
Piga makofi kwa Dokta Mwinyi, piga makofi. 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 Piga makofi kwa Dokta Mwinyi, piga makofi.
Tuna imani na Dokta Mwinyi, oya oya oya. Tuna imani na Dokta Samia, oya oya oya. Dokta Mwinyi kweli kweli kweli,
Haya, haya DJ.
Samia kweli kweli.
Mheshimiwa, asante DJ. Najua furaha ni kubwa kweli kweli na lazima iwe ni furaha kwa sababu kazi ni kubwa kweli kweli. Hiyo ndiyo Boeing 787-8 Dreamliner, mbabe wa anga. Nikisema Air Tanzania unasema mbawa za viwango. Air Tanzania. Air Tanzania. Nikisema Boeing 787-8 unasema mbabe wa anga. Boeing 787-8. Namna hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa tulizonazo, ndege yetu hii leo, lazima niseme tu ukweli hapa kwa sababu ni furaha ya kweli kweli. Ndege yetu hii Mheshimiwa Rais, hawa nao wataja ndio walioitoa huko uliko na kuileta hapa nyumbani. Ndege hii Mheshimiwa Rais imerushwa na rubani kiongozi Raymond Msingi akisaidiwa na rubani kiongozi Emmanuel Mshana pamoja na rubani Simon Miagila, lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa, kwa nafasi ya kipekee kabisa, kwa nafasi ya kipekee kabisa kwa wakina mama pia tunaye hapa pilot wetu Cecilia Gilija. Naomba tupige makofi mengi sana kwa wakina mama. Kina mama we! Kina mama we! Kina mama oye! Mheshimiwa Rais, kina mama kazi wanaziweza kweli kweli. Hiyo ni water salute. Naomba wote sasa tupige makofi kwa wingi na tupeperushe bendera zetu. Karibu sana Boeing 787-8 mbabe wa anga, Air Tanzania, mbawa za viwango.
Wings of Kilimanjaro, the wings of Kilimanjaro, the wings of Kilimanjaro imegusa katika ardhi ya Tanzania katika upande huu wa visiwa vya Zanzibar. Karibu sana Boeing 787-8, mbabe wa anga, kupasua anga ya Amerika hadi Afrika sio jambo la kawaida. Hongereni sana Mheshimiwa Mbarawa, hongereni sana Air Tanzania, hongereni sana ATCL, hongereni sana viongozi wetu wa Tanzania. Tupige makofi mengi kwao tafadhali. Mheshimiwa, kuna ule msemo vijana wanasema mwamba huyo hapo, na kweli tumemuona. Kweli sio kweli? Mbabe wa anga mmemuona? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Hiyo ndiyo kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Awamu ya 6 na awamu ya 8 zinafanya kazi kweli kweli. Mheshimiwa Rais, DJ kidogo, DJ kidogo. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi kusema tu kwamba miongoni mwa mapilot wetu waliotuletea ndege hii akiwemo mwanamama, lakini vile vile kwenye jukwaa kuu tunaye mwenyekiti wa ATCL, tunaye hapa ni mwanamama, bila ya kusahau vile vile tunaye makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA, naye ni mwanamama vile vile. Bimtumwa, huko huko uliko, hebu nyanyuka tupunge mkono uoneshe uwepo wenu akina mama. Hongereni sana kwa kazi nzuri kweli kweli mnayofanya. Hii mnatuthibitishia kweli akina mama hamuhitaji kuwezeshwa, ni wenyewe mnaweza. Piga makofi kwa akina mama tafadhali. DJ, sitaki watu wapoe. Haya, haya, DJ kidogo, DJ kidogo, DJ kidogo, tutaendelea. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wakati utakapofika wa utaratibu wetu wa kuelekea kwenye ndege yetu, naomba nitoe utaratibu utakavyokuwa katika hatua yetu ya kwanza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, utaiongoza meza kuu katika utaratibu huo, na tukifika katika eneo liliyopo ndege yetu tutatoa utaratibu mwingine vile vile baada ya kufika hapo. Lakini baada ya kuiongoza meza kuu, tutawaomba pia na vyombo vya ulinzi na usalama viambatane na wewe vile vile na mabalozi wetu ama wawakilishi wa mataifa mengine ambao wamekuja leo hii hapa, wataongozana pia nawe na ujumbe huo katika hatua ya kwanza. Na baada ya hapo tutaueleza utaratibu mwingine utakaofuata katika hatua ya uzinduzi wa ndege yetu hii.
DJ kidogo tupandishie sauti kidogo, ya wastani tu kidogo.
Hello, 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 hello.
Walosema hatuwezi na waje kututizama, walisema uongozi kwetu hautosimama, walisema uongozi kwetu hautosimama. Leo tunao ujuzi Unguja hata Mrima.
Asante DJ, asante DJ. Naomba sasa Mheshimiwa tuwaruhusu viongozi wengine isipokuwa wewe kwanza Mheshimiwa Rais, watangulie meza kuu pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, vile vile mabalozi wetu na wawakilishi wa mataifa mengine, ili baadaye Mheshimiwa Rais wewe utakwenda baada ya hapo. Waheshimiwa mawaziri, naomba na meza kuu kwa ujumla sasa mtangulie katika eneo letu ilipopaki ndege yetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na mabalozi wetu au consul generals. Please, we want you to join in this delegation to attend and to arrive at the area that our flights parking and to witness the last action. Please, you're warmest welcome. Hello, hello, hello.
Mheshimiwa Rais, karibu sana. Naomba tumsindikize brass band, nisindikizie Mheshimiwa Rais mpaka katika eneo la tukio taratibu. Naomba nisindikizie Mheshimiwa Rais. Karibu sana, karibu sana Mheshimiwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Asante band. Asante brass band. Naomba sasa tupeleke hapo Mheshimiwa Rais. Kitendo ambacho kitafanyika hapa ni ukataji wa utepe huu na kama ishara pia vile vile ya uzinduzi wetu maupokezi wa ndege yetu hii mpya. Nitahesabu Mheshimiwa Rais kutoka 3 mpaka 1, na tukifika 1 utakata utepe huu, inakuwa ni ishara yetu hiyo tuliyoikusudia. 3, 2, 1. Naomba makofi mengi wote tuliopo hapa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, baada ya zoezi hilo, kwanza tunakuomba wewe peke yako utangulie katika ndege yetu, na ukifika juu kabisa Mheshimiwa Rais, unajua wewe si mgeni wa mambo haya, ili utupungie mkono. Tunataka hiyo picha, ni muhimu sana. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais, tunakuomba msubiri mama, usimkimbie huko huko juu uliko, na mama naye atakuja, mtaungana pamoja ili kwanza tuikague ndege yetu, na baada ya hapo viongozi wengine watafuata katika utaratibu unaofuata. Mheshimiwa Rais, tafadhali karibu sana. Sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anapanda katika ndege yetu hii
Na mtazamaji wa Maelezo TV, kama ambavyo unavyoshuhudia hapo ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa
ambapo atatupungia mkono atuage kutoka hivi sasa,
Daktari Hussein Ali Mwinyi akipanda juu ya ndege hii mpya kabisa ni 800 B887-8 Dreamliner, ndege mpya ya kisasa kabisa ambayo imeweza kununuliwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
ni ishara ya kurejeshwa salama kwenye ndege
Na mtazamaji, ndege hii imeweza kutua hapa katika uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Aman Karume mnamo majira ya saa 12:38 kwa saa za Afrika Mashariki, na kama ambavyo Katibu Mkuu Profesa Kahyarara ameweza kutueleza ni kuwa ndege hii inafanya kuwa ndege ya 16 kumilikiwa na shirika la ndege la Tanzania ATCL. Sasa tukumsikize MC akieleza, akiendelea kusherehesha shughuli hii.
Ndege inameremeta haimeremeti? Mbona sisikii na sioni hata ishara? Basi hebu washa tochi kwanza, washa
Na mtazamaji wa Maelezo TV, hao ni baadhi ya viongozi mbalimbali wakiwa wameambatana na Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiongoza viongozi mbalimbali kuingia kwenda kuitabaruku ndege hii ya shirika la ndege la ATCL.
Na mtazamaji wa Maelezo TV, tumekuwepo hapa tangu majira ya saa 7 mchana tayari kufanya maandalizi ya mapokezi ya mwali wetu huu, na kama jinsi ambavyo Katibu Mkuu Dr. Profesa Kahyarara ameweza kutueleza kwamba ndege hii kwa 100% imenunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa takriban fedha za Tanzania shilingi bilioni 500 na ushee. Hivyo Watanzania hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuonyesha nia ya dhati kabisa ya kuendeleza na kulifufua shirika hili la ndege la ATCL, na hivyo kuifanya shirika la ndege la Tanzania ATCL kuwa na ndege 16, na hivyo kuongoza kwenye ushoroba huu wa kusini, ambapo kwenye nchi za East Africa tukianzia Tanzania yenyewe, Rwanda, Burundi, Kenya, Congo, mpaka Zambia. Na hivyo ni jambo la kujivunia sana kwa wakati huu kwa Watanzania kuwa na shirika la ndege. Sasa tuende kupata muziki, wakati ambapo kwa sasa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi akiwa ndani ya ndege akitembelea ndani ya ndege, na sisi hapa basi tunaendelea kupatia burudani za hapa na pale katika kusherehesha shughuli hii. Naam, hao ni baadhi ya wananchi wakiwa wamekaa katika eneo hili tayari kushuhudia mwali huyu, ndege hii kubwa kabisa inaweza kubeba abiria kama tulivyoelezwa ni zaidi ya abiria 250, na kufanya sasa kuwa na ndege za masafa marefu. Hii inaweza kutoka nchini Marekani ikiwa katika uzito wa kawaida masaa 14 mpaka Tanzania, na wanasema kwamba ikiwa uzito si mzito kwa kiasi chake, basi inaweza kusafiri umbali wa zaidi ya masaa 16. Masaa 16 ikiwa angani. Hili ni jambo kubwa na jambo la kujivunia, na hivyo Watanzania tuendelee kutembea kifua mbele na tumshukuru Mungu, tushukuru viongozi wetu, tumshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameendeleza hatua hii ya ununuaji na ufufuaji wa shirika la ndege la Tanzania ATCL. Na katika tukumbuke kwamba shirika la ndege lilifufuliwa mwanzoni kabisa miaka 2016, ambapo hapo awali kulikuwa na ndege moja ambayo ni Bombardier Q300 na ambayo inaweza kuchukua abiria 50 na kidogo, lakini baadaye tukaja kununua Bombardier Q400.
Sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Mama Mariam Mwinyi na viongozi wengine wa kitaifa ndio wameshaikagua ndege yetu na wanakuja sasa kwa utaratibu wa upigaji wa picha za kumbukumbu kutokana na utaratibu tulio nao.
Naam, tusikie maelezo ya mshereheshaji wetu wa siku hii ya leo.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ndege yetu nzuri sio nzuri Mheshimiwa Rais? Ndege yetu nzuri sio nzuri Mheshimiwa? Mheshimiwa Rais anasema ndege ni nzuri, tena sio nzuri tu, ni nzuri sana. Naomba tupige makofi mengi tafadhali.
Sasa zoezi linalofuata upigaji wa picha za kumbukumbu. Naomba na picha yetu ya kwanza ya meza kuu. Naomba watendaji wetu wa Air Tanzania tusogee kidogo pembeni ili tutoe nafasi ya picha zetu zionekane vizuri. Waheshimiwa mawaziri mliopo, naomba pamoja na waheshimiwa manaibu mawaziri, sasa tuende nyuma ya meza kuu kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya picha za kumbukumbu. Waheshimiwa mawaziri na waheshimiwa manaibu mawaziri, naomba sasa tuje tujipange kwa ajili ya picha za kumbukumbu. Tunaomba hapo mlango huu mtusaidie tuzuie wasitokee tena hapo. Wote walioingia katika ndege ukaguzi watokee nyuma. Tunaomba tuingie ndani ili vizuri utaratibu wetu. Waheshimiwa mawaziri karibuni, na waheshimiwa manaibu mawaziri karibuni sana. Na hapa kidogo naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee kidogo hapa nyuma. Waheshimiwa mawaziri, naomba tusogee kulia, tumebana sana kushoto. Tumeegemea upande mmoja. Mheshimiwa Sharif, naomba tusogee kulia. Asanteni sana waheshimiwa mawaziri na kushukuruni sana. Naomba sasa wenye viti pamoja na zile kamati za bunge na pamoja na wajumbe wa baraza la wawakilishi na kuombea sasa mjumuike pamoja katika picha inayofuata. Kamati za bunge pamoja na baraza la wawakilishi. Waheshimiwa wengine bado hawajatoka kwenye ndege. Asanteni sana. Asante. Naomba makatibu wakuu pamoja na manaibu makatibu wakuu wote waliopo tujumuike pamoja katika picha za kumbukumbu. Makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, naomba tujumuike pamoja. Okay, naomba tusubirie makatibu wakuu tumalize na diplomat picha alafu tutakuja makatibu wakuu. Waheshimiwa makatibu wakuu, naomba tusubiri tumalize na picha ya diplomats kwanza. Asanteni sana. Naomba sasa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu. Mabalozi. Asanteni sana, washukuru viongozi wetu wa vyama vya siasa mliopo, naomba tujumuike pamoja. Viongozi wetu wa vyama vya siasa mliopo, naomba tujumuike pamoja na meza kuu na Mheshimiwa Rais pamoja na wajumbe wetu wa NEC tuingie hapo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba tujumuike hapa pamoja wa Magharibi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tafadhali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba ujumuike. Haya. Asanteni sana na washukuru. Asanteni. Naomba sasa niwaite wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, asanteni sana na washukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Naomba sasa bodi ya ATCL pamoja na management yake, TGFA pamoja na TAA. Bodi ya ATCL pamoja na management yake, TGFA pamoja na TCAA. Watendaji wa ZAA na TAA wasubiri. Naomba tupungue hapa kidogo tupate picha. Hapa tupungue. Asante. Asanteni. Naomba sasa kundi jingine linalojumuisha bodi ya ATCL na management yake, TGFA pamoja na TCAA. Wajiandae watendaji kutoka ZAA pamoja na TAA. Asanteni sana watendaji wa ZAA na TAA, naomba tuingie sasa kwa utaratibu wa picha. Naomba tusubirie kidogo. Watendaji wa ZAA na TAA, watendaji wa ZAA na TAA. Wengine tuende upande wetu wa kushoto, tuna nafasi. Upande wa kushoto tuna nafasi bado.